Sasa mzee amepewa kazi, sasa ameanza kuongea vibaya. Mzee rika ya Raila Amolo Odinga, akina Gachagua na Zakayo wanasema Raila Amolo Odinga aretire kwa politics of Kenya, alafu hawa wanapea huyu mzee kazi. Huyu mzee amepewa kazi, sio mzee kama huyu unampea kazi. Raila unataka aretire kwa politics. So nyinyi ni double speaking. Si nyinyi ndio wanatuambia wajinga waliisha Kenya. Wajinga ni nyinyi ndio umebaki sasa wa Kenya. Nyinyi ndio sasa wajinga. Haya, inasemekana hivi. Haya, mzee anasema hivi. The demo, Raila is always a government person. He is in opposition but also in government. We were with him when dealing with Moi, but he enjoyed KANU and took Kamotho's job as SG. Kibaki's government. He was prime minister and Uhuru the handshake. Na sasa wewe umeandikwa kazi na Ruto Kiraitu. Sasa hiyo ndio kitu ya kujitetea. Vitu unaongea hapo ni vitu na make nonsense. Huwezi jitetea nayo. Umri zako ni umri ya kuandikwa kazi, mzee. Umri zako za 89 au 87, 88 ni umri ya kuandikwa kazi. Kwani hakuna vijana huko Meru? Kwani hakuna vijana wanaweza andikwa Meru wamesoma? Ni wewe tu ndio umesoma na wewe ndio unajua kazi. Umri zako ni umri ya kuandikwa kazi kweli? Umri zako ni umri ya kuandikwa kazi kweli, Kiraitu? Na umekuwa paka governor 5 years ukashindwa kuendelea, wananchi wakutaki. So hii ndio serikali tunatuambia ni serikali mayouth. Hii ndio serikali tunaambia ni serikali ya bottom up. Hii ndio serikali tunaambia ni serikali ya mama mboga. Hii ndio serikali tunaambia ni serikali ya mwenye kiosk. Hii ndio serikali tunatuambia ni serikali ya maskini. Si serikali ya Dennis. Si serikali ya nini? Eh? Hizi serikali tunaambia si matajiri na wale naandikwa kazi ni wapi? Vijana we kazi yenu na mayouth ni kupiga kura. Kazi ni kwa wazee. Ndio hii sasa. Mzee kama huyu anapewa kazi. Mzee kama huyu amepewa kazi, mzee kama huyu. Mzee ambao ako na 88 years, 87 years anapewa kazi. So anaanza sasa kutetea juu ya Raila, sijui alikuwa akwangi kwa serikali, anakuwa kwa serikali, anakuwa kwa opposition, anakuwa kwa serikali, anakuwa kwa opposition. Sasa hiyo ni kitu ya kujitetea, ndugu yangu. Si wewe weka watu wako wajipiganie. Watu wa Raila ndio wanajipigania, si nyinyi. Aliweka maandamano, kwani kuna maandamano aliweka Meru? Raila aliweka maandamano, kuna kuona umeona maandamano Mombasa? Kwani umeona maandamano mahali popote? Si ni Nyanza tu nimeweka maandamano, sisi Nyanza zote ni Kisumu. Watu wake wanajipigania, watu wake nasimama na yeye, watu wake nakufa na yeye. Wewe pia weka Wameru asimame na wewe, akufe na wewe, ndio kuwa uko position na uko kwa serikali. Eh, so wacha kuongea nonsense ambayo isaidie. Umri zako si umri ya kuandikwa kazi, mzee. Wewe unafaa ukue babu huko. Umri yako si umri ya kuandikwa kazi, mzee. Umri zako si umri wa kuandikwa kazi. Hii generation tuko bwana. Vijana wako wengi wamesoma, wako na madigrii, wanapata PhD, wakaweka nini, wakaweka kwa manyumba, alafu wewe bwana unaweka kwa hiyo kazi. Kwani ani Ruto aliangalia Kenya mzima akaona hiyo position yako naweza kuweka wewe, ni wewe mzee unafanya hiyo kazi. Hii ni ujinga ambao iko.